Mimi hunena kuoa zaidi ya mmoya ni ruhusa. Kuoa ni sunna, lakini zaidi ya mmoya ni ruhusa. Lakini hii ruhusa wanaoitoa ni wao, kila mmoja ushishe kamba, ntaka wangu peke yangu haketini. Kila mmoja ushishe kamba, hataki kubanana. Wenyewe wakwambia nena iye na mlapweke hakuna shirika halina wema na mlapweke hakuna. Sasa hawalitaki wale na wendani wao, wataka wale wao tu, kila mmoja ataka yeye tu. Mi hunena dawa mmoya, shati tuamue sisi wanaume, tuamueni kuengeza sote. Niande mimi shekhe lenu maana katika wachao mimi ni number one. Tuande, lakini tukubaliane haya yeo wiki yao kila mmoja na habari hapa ameshafanya nini, ameshaengeza. Kisha wale wanawake, mke wa kwanza ule akipiga nduru, wote wapigwe talaka. Wataogopa wanawake wengine, nanena kumbe ukipiga yowe hufanya nini? Huwatwa wewe, kwa sababu hiyo mara nyingi hudhulumika ni ule wao wa pili au mke wa kwanza akisikia fujo fujo, utakuya kwa ule wa pili, nana hakukaliki huko, ndokae huko, si huko hakukaliki, ndoketi huko, hawajua yule tunzaa naye, na mimi pia utazaa na mimi. Tukamdhulumu mke wa pili ili kumridhisha mke. Haya ni makosa sisi tufanyao wanaume, hili ni kosa kubwa. Lakini na wanawake na wao wasacrifice, waseme bismillahi wate min tawakkal ala Allahi. Kwani we lazima ukiolewa wa pili utangaze? Amua siri siri, si lazima rejista kanuni. Menyi sajiliana ni wewe na yeye na mzee wako ule mwenye kuozesha na mashahidi, tosha kwa Mungu tosha. Kunani lazima hiyo? Naam.